Maisha yako, miujiza ikutendekee katika familia yenu. Hapo unaenda kazini, Mungu akuonyeshe ishara, Mungu akuonyeshe ishara mafanikio. Hapo unaenda kwa duka, Mungu akuonyeshe ishara mafanikio. Hapo katika huduma yako mwaka huu, mambo yabadilike, mambo yabadilike, mambo yabadilike kazini, mambo yabadilike kwa ndoa, mambo yabadilike kwa ofisi, mambo yabadilike kwa nyumba yako, mambo yabadilike kwa hilo duka, mambo yabadilike kwa hiyo hoteli, mambo yabadilike kwa hiyo saluni, hiyo makaa unauza, mambo yabadilike kwa hiyo omena unauza, mambo yabadilike kwa hizo samaki, mambo yabadilike kwa hiyo saluni unasonga watu. Ishara na miujiza zitendeke juu ya maisha yako. Nicodemus akamwendea Yesu na akamuuliza, ishara na miujiza hii ni kama imetoka kwa Mungu na wewe umekuwa mwalimu. Yani Nicodemus alimuuliza Yesu, nataka umuulize Yesu asubuhi ya leo, nataka umuulize Yesu jioni ya leo, nataka umuulize Yesu majira haya ambayo unanipata, uliza Yesu swali, nyumba yangu mbona inateseka? Maisha yangu mbona inateseka? Familia yangu mbona inateseka? Nyumbani kwetu mbona inateseka? Mungu atakujibu. Maandiko inasema Yesu alijibu. Yesu alijibu Nicodemus, unataka ujibiwe kuhusu nini? Unataka ujibiwe kuhusu nini? I know that unataka kujibiwa kwa safari yako ya kwenda ng'ambo. Unataka majibu kwa safari yako ya kwenda ng'ambo. Unataka majibu kwa safari yako ya biashara. Unataka majibu kwa biashara yako ambayo unauza manguo, ambayo unauza makaa, ambayo unauza omena na samaki. Unataka majibu ya hizo gari ambazo unauza. Unataka majibu ya hilo shamba unataka kuuza. Unataka majibu ya hilo gari unataka kuuza. Unataka majibu ya huduma yako kuinuka. Yesu anaweza kajibu kama vile alijibu Nicodemus, akampea jibu ya kwamba mtu usipozaliwa mara ya pili hauwezi ukaambatana na miujiza hii, hauwezi ukaambatana na miracle. Nimekuja kukwambia usipoamini Mungu, miujiza ya Yesu haiwezi ikaambatana na wewe. Usipoamini Mungu, miujiza ya Jehova haiwezi kuwa na wewe. Miujiza ya kazi, miujiza ya kuzaa, miujiza ya kujifungua, miujiza ya kuendelea. Nicodemus, mkuu wa Mafarisayo, akamwendea Yesu na akamuuliza, miujiza hii ni kama imetoka kwa Jehova, miujiza hii ni kama ni ya Baba mwenyewe. Yesu akamjibu. Naomba Mungu akujibu kwa maisha yako, kwa mwaka huu, kwa mwezi huu, kwa dakika hii, wiki hii, usikose majibu ya Jehova. Pokea baraka ya kujibiwa kwa hiyo kazi, pokea baraka ya kujibiwa kwa hiyo biashara, pokea baraka ya kujibiwa, pokea blessing ya kujibiwa in the mighty name of Jesus. Mungu ajibu maisha yako, Jehova ajibu maisha yako, Mungu ajibu maisha yako, Mungu ajibu maisha yako, Mungu akujibu, Mungu akujibu. My brother and my sister, niko hapa naongea mara tatu. Mungu ajibu maisha yako, Mungu ajibu maono yako, Mungu ajibu mawazo yako, Mungu akujibu, asikuachie mashetani, Mungu akujibu, asikuachie waganga, Mungu akujibu, asikuachie wachawi, Mungu akujibu, asikuachie majini yao. Mungu akujibu, asikuachie hizo madawa. Mungu akujibu, asikuachie hiyo mazingaombwe. Mungu apeane jibu, Mungu apeane jibu. Alimjibu Nicodemus, mkuu wa Mafarisayo. Nicodemus alimwendea Yesu na akamuuliza, hii ishara na miujiza hii ni kama imetoka kwa Mungu mwenyewe, ni kama imetoka kwa Mungu, na nikikuangalia ewe Yesu unakaa mwalimu, mwalimu. Maandiko inaniambia Yesu hakunyamaza, alimjibu Nicodemus akamwambia, mtu usipookoka, usipozaliwa mara ya pili, hauwezi ukaona miujiza, hauwezi ukaambatana na miujiza, hauwezi ukaogelea kwa miujiza, hauwezi ukatembea na miracle, hauwezi ukatembea na utukufu, hauwezi ukatembea na uponyaji mpaka umpende Yesu, mpaka umwamini Yesu, mpaka utembee na Yesu, mpaka ukae na Yesu, mpaka uishi na Yesu. Yesu aishi na wewe na wewe ukae ndani ya Yesu. Utaona blessing, utaona miracle, utaona miujiza. Pona kwa jina la Yesu.
My brother, niko hapa nakwambia leo hii, usinyamaze my sister, usinyamaze mama, usinyamaze mzee. Pona hapo ulipo katika jina la Yesu. Usikose kuuliza swali kwa huyu Kristo Yesu, na atakujibu kwa wazi, na atakujibu peupe, na atakujibu katikati ya ukumbi wa watu, wale wanaokupenda na wale wasiokupenda. Wewe utainuliwa, wewe utafanikiwa, wewe utapokea baraka, wewe utapokea miujiza, na Mungu akupiganie, na Mungu akutetee, na Mungu akuonekanie. Okoka mara ya